Nimesahau kusalimia.
We kaka.
Nimesahau kusalimia.
Tulikuwa tunaangalia angalia hapa.
Tulikuwa najaribu kuangalia hapa, tulikuwa narudia rudia hapa za zamani zile. Maana toka muda tumeshinda nazo hizi leo unaangalia. Tumeangalia angalia kuna jamaa naye alituletea flash hapa tumeangalia angalia.
Angalia angalia sana.
Tumezimisi za zamani tumeziweka tena tunataka kuangalia hapa.
Hapa nimetoka kulima. Nilikuwa nimeacha jembe hapo, nimesikia anaimba sana.
Umetoka kulima?
Eh.
Huko shambani ulikuwa ukumbuki huyo jamaa anavyopiga hizi ngoma zake?
Nimesikia sauti yake kuimba wakati nakuja. Sasa nimeshindwa kuvumilia, nilikuwa nimekaa. Hii sauti inatokea wapi? Nilikuwa nimekimbia kuja.
Kwa na wewe unaupenda sana.
Huyu yaani hata kama anakula mara nyingi chakula hakipandi. Nikiwa nakula nikisikia sauti sauti nani haipandi.
Live. Kweli. Aha.
Haupandi msosi.
Msosi haupandi.
Kumbe bana vizuri bwana.
Anaimba sana bwana.
Chakula hakipandi kabisa kabisa.
Huyu jamaa mimi mwanzo nina nyimbo za dini vilikuwa ni vitu viwili tofauti sana.
Hivi hapa mimi uone nimetoka kulima,
Lakini huyu
Yaani saizi
uone miguu.
ndo maana tulikuwa tunauliza umetoka wapi, mbona
mimi
Nimetoka kulima.
umechafuka?
nilikuwa kushinda naangalia nyimbo za dini. Yaani saizi Mungu kweli ameanza kuniingia sana.
Unaanza kuangalia angalia hivi.
Tunaanza kuangalia nao.
Mimi hata kama mdogo wangu mimi nikikuta tunakula chakula, nasema nisubiri nikamwangalia kwa sababu nampenda sana.
Unampenda?
Ndio maana hata sisi wenyewe kwanza ametokea kutu
Uko vizuri. Kwa sababu hata ukiangalia action zake anajitahidi sana. Unajua unaweza kuona waimbaji wengine wanaimba imba tu ili mradi, ila ujamaa tenzi alivyoziimba ishoto hajakosea mwanangu. Au mwanangu unasema?
ila live yuko vizuri.
Unajua kwa sababu watu ukiangalia waimbaji wengi sasa wanachokuja kushindwa. Yaani mtu anaimba tu ili mradi tu. Unakuta hata style yake anaimbia unakuta hii Bongo Flava sio Bongo Flava. Angalau unaangalia hapo unaona kweli ngoma na kuingia moyoni. Japo sasa wenyewe tupo tupo tu kama wauni kipagani pagani. Ila anajitahidi anatugusa na sisi yani.
Huyu yuko vizuri sana bwana.
Sasa mimi kama hivi.
Anajitahidi sana, sijui kama mwingine anaimba kama huyu.
Angalia hata action zake hapo. Sasa mtu anapiga na magoti. Na mimi mwenyewe natamani kupiga na magoti. Unaona hata mwenyewe nikiweka kidogo hapo kupiga goti hapo. Kiroho mwanangu hapo. Unaona ukicheki goma. Nakuta siku zijazo na mimi wokovu mwanangu.
Anatulia kweli yani.
Kwanza kiujumla kwa mimi kama mimi, pamoja na kwamba ndio na mambo ya ajabu huko nini, lakini huyu mtu ukimtazama, yani analeta mvuto wa kwamba hata mwingine atamani kusema jamaa yuko vizuri.
Mimi mwanzo nilikuwa nafuatilia sana audio zake. Lakini nilikuwa sijaangalia video. Mimi audio zake kwenye simu yangu ziko kibao yani.
Huyu jamaa.
Huyu jamaa. Kuna ngoma zake ni tenzi nyingi huyu jamaa ameimba. Ziangalie.
Huyu.
Anaimba sana bwana.
Huyu jamaa. Yaani safi, kaa safi.
Yuko vizuri.
Safi.
Huyu yuko vizuri sana.
Unajua kuna ile hali watu wanakuambia mtu hata ujamaa hata angekuwa ni mchungaji, hilo kanisa hata mimi ningeokoka.
Ala live.
Yaani hata mimi ningeokoka.
Kwamba huyu jamaa aliko sio mchungaji mpaka uimbaji huu.
Mwake nimewahi msikia huyu jamaa.
Si ndio zile tenzi zako ulituonyesha hata siku ile?
Si ndio ile ngoma niliyo play mimi siku ile kule?
Hata hapa ipo tenzi.
Ipo nyingine.
Tenzi ipo.
Hebu tuwekee kwanza tuione bwana.
Tuwekee tuone hiyo tu.
Tuwekee kwanza tuione.
Naye jamaa yuko vizuri sana.
Anaimba sana bwana.
Ndio hii ambayo mimi ninayo kwenye simu yangu.
Live live.
Amenigusa.
Alafu hii ndo nilikubali sana.
Neno lake sana. Amenigusa sana huyu.
Alinigusa.
Hapa nikutafuta. Mimi na nyimbo nataka nifundishe, nataka nijue kuimba. Ila nataka niimbe kama yeye. Nifanane na yeye kwa sababu wengine wanaimba ni nyimbo za dini rafiki za
Na
Jitoe, jitoe.
duniani.
Mimi najua utatoboa, jitoe. Yaani ukiimba nyimbo hata tatu mbili za mfumo huu.
Akikufundisha huyu mtu nadhani aisee, hata sisi wenyewe utatuvutia kiujumla, tuseme hata sisi utatuvuta.
Hali. Eti
Yaani ukafikia wakati ukaimba kama huyu, hata sisi wenyewe tutafarijika, tunaweza na sisi tukabadilika bwana.
anaimba huyu jamaa.
Yuko vizuri.
Anaimba sana bwana.
Unaona sasa bwana.
Yuko vizuri sana.
Hilo jina nitalikumbuka sana hilo.
Na anaonekana amejitoa kwa Mungu.
Amejitoa mwanzo. Kwanza uimbaji wake.
Ni mtu ambaye amekiamini kile anacho kipaji.
Wewe unafikiri kujidai kwa toka ametoa wapi huyu? Ah, kujiamini kwa ametoa wapi? Huyu jamani shujaa. Kwanza na
Mimi hapa natamani niokoke naye kama yeye. Mbona maisha sio rahisi.
kwa hatuwezi kuungana na huyu jamaa kwenye swala la kuokoka.
Si mwenzetu tukim
Kuokoka. Wewe akimfuatilia akimkuta.
we kikubwa mfuatilie alipo.
Ndiyo bwana.
Alafu baada ya hapo sisi na sisi tutabadilika.
Mfuatilia, baada ya hapo na sisi tutapitia njia yako yani.
Tutapitia njia yako. Kwa sababu na sisi ili tuangalie. Ila kusema ukweli.
Yaani watu wanakula na wamerelax, anamsikiliza jamaa yani. Inapendeza sana. Ona na madhabahuni kumeng'aa.
Sana.
Safi kabisa yani mangu maisha hoya. Namba zangu si unazo?
Nazo.
Ah, basi haina shida.
Unazo.
Na kwangu mimi usije ukaondoka hapo sisi bwana ukatuacha huko.
Nayo.
Ukatuacha huku Mbozi huku bwana.
Itakuwa sio vizuri bwana.
Itakuwa sio vizuri.
Tunatamani sana bwana kuwa kama huyu na yeye bwana na sisi.
Jamaa yuko
Angalia.
Na anachofanya inaonekana na uhakika nacho. Ana uhakika nacho.
Ana uhakika na anachofanya.
Huyu hapa. Na jamaa anaimba huyu.
Ah, na huyu.
Na huyu hapa.
Ah.
Maana yake hao ndio kikosi kazi hawa.
Ndio wale wanaitaga kikosi kazi.
Ndio hawa ambao wanaonekana hapo. Yeye ni mbarikiwa hapo au kikosi kazi.
Anaimba sana huyo bwana.
Basi nitawajulisha jamani.
Wala haina shida.
Yuko vizuri.
Ngoja tu nani?
Aha.
Nitakuja niwafuata siku moja.
Karibu sana.
Basi
Hapa nataka nitoke kidogo, naenda kulima.
Ah. Ah.
Ngoja nikamalize.
Unachokiongea ndugu yangu, tuwe pamoja bwana. Tuko serious kwamba wewe nenda basi tutaonana.
Yaani tuko serious hadi. Sasa tutaonana.
Basi endeleeni kuangalia basi.
Nashukuru, nashukuru.
Naenda kumalizia kulima shambani.
Asante.
Mambo mengi mara amevua na shati wewe. Wewe watu
Huyu yuko vizuri.
Huyu yuko vizuri sana huyu.
ngoma inapendeza.
Kwanza yule mwenzetu ndo atatupa taarifa vizuri.
Sasa yule angeenda kupa
Akimfuatilia kabisa kweli kweli. Tutapitia njia yake bwana.
chomba aweke bando la kutosha, afuatie apate document za kutosha, akitumwagia mezani hapa.
Peleleza ndani yangu iwe safinia kwangu kama kwako Mungu, idhi hili pia peleleza moyo wangu unifunulie yaliyomo ndani yangu, nami niyajue. Kwanza washe zako dhambi, kumefunga funga giza, nijue ambavyo dhambi ni la kuchukiza. Pelele.
Mezoea kuona humu duniani watu wakichagua wapenzi wao kwa sababu ya sura zao. Kwangu ni swali, huwa najiuliza, Baba, uliona nini kwangu? Uliona nini? Niliyekuwa nimeinama, nimechoka, nimetaka, kinywa kimejaa matusi, Kweli we ni Baba, Baba mwenye huruma, kweli we ni